Wafungwa kadhaa katika gereza la Naivasha wametishia kuwasilisha kesi mahakamani kupinga sharti kwamba wanafaa kuwapigia kura wagombezi urais pekee kwenye uchaguzi mkuu. Walisema kwamba kifungu hicho cha kikatiba kinawanyima haki yao ya kidemokrasia.
Wafungwa 197 kati ya 399 waliosajiliwa katika gereza la Naivasha walishiriki kwenye uchaguzi mkuu wa mwaka huu kwa kumchagua mgombea urais. Afisa anayesimamia kituo hicho, Hassan Tari, alisema kuwa wengi wa wafungwa waliosajiliwa walikuwa wamehamishwa hadi magereza mengine kabla ya uchaguzi huu.
And we cannot hold them back because it is a matter of court production. So the ones who are here are the ones who will vote now. The IEBC personnel slept here and they started early.
Hata hivyo, baadhi ya wafungwa walishtumu sheria inayowaruhusu kuwapigia kura wagombea urais pekee kwenye uchaguzi.
Ile kura ingine tutakayopiga tuanzie mpaka hata kwa MCA mpaka huko juu, tuwachague hizo viongozi wote, kwa maana hao kiongozi wote hao tukiwachagua tunaona ile kazi wametutendea, wanatutendea kazi mzuri. Na pia naelezea wananchi, hata kama tulikuja huku tulikuwa tumehaisi, tumerekebika.
Wakati huo huo, jamii ya Shona katika kaunti ya Kiambu walijitokeza kupiga kura katika eneo la Kikuyu. Watu wa jamii ya Shona walipewa uraia mwaka uliopita baada ya kuishi humu nchini kwa miongo 5.
Ni kitu ya kufurahisha sana kuchagua watu wenye unapenda, watu wenye unataka wakuwe viongozi.
Nasikia vizuri. I feel at home, yani niko sawa.
Na katika eneo bunge la Mukurweini, wazee walisaidiwa kupiga kura zao katika vituo vya kura. Afisa mkuu wa uchaguzi katika kituo cha kupigia kura cha shule ya msingi ya Kiamurathe, Ani Wambura, alithibitisha kwamba wapiga kura wote waliokuwa na hati zilizohitajika walisaidiwa kupiga kura. Irene Mchuma Udim, Darubini.